Muda wote unamchungulia chungulia hivi. Huyu anasema ana hela, huyu anasema hana hela.
Aonyeshe nyumba, aonyeshe nyumba.
Sawa. Ila ikipatikana, wewe umeshamwona mtu aliyeendelea anaonyesha nyumba?
Aonyeshe nyumba, anaonyesha pesa tu, aonyeshe nyumba yake tuone anaishi wapi.
Mbona wewe una? Mbona wewe una? Wewe uliza kwanza, yani uliza kwamba bana Harmonize ana mipango gani? Anataka kutengeneza nini kikubwa, redio au anataka kufungua shule mjini hapa au sekondari. Hivyo unajua vivyo vitu. Tulia baba. Yaani wewe tulia. Ndio kwanza tumefika nusu.
Usiwe mwongeaji wa Konde Gang na kati Konde Gang haikutambui.
Na unafuatilia PTV Tanzania.
Kama kawaida wanasema kwamba kila kunapokucha kuna kucha na mambo yake. Usiku unaingia unaingia na mambo yake. Jana bwana Harmonize Konde Boy bwana kijana huyo, mzee wa Morning Call huyo anatamba kweli kweli sasa hivi. Anaweka mapesa nje nje, jamaa anaonesha manoti, maburungutu ya pesa nje nje. Nikasema nimcheki hapa MENEJA Dingano. Bwana ni aje mwanangu?
Kama kawaida.
Shwari.
Good.
Kuna kijana sasa hivi anatamba tuna pesa mjini hapa sasa hivi.
Leo kama una una. Kama una una. Kila mmoja ameandikiwa anachopata bana.
Wewe kama una una tu.
Na kama kipo kipo tu. Na kama una tafuta. Sio kama una utakuwa una. Hamna landikuwa una. Tafuta, pambana, jitoe. Upate mtonyo kama wapo. Unajua? Tunasubiria subiria tu.
Nasema kijana sasa hivi anatamba tu pesa waziwazi tu. Ni matambo ama ni aje?
Sio matambo. Si nimekuambia amevuna alichokipanda.
Sasa ndo atambe mtandaoni basi.
Kwani mimi nikilima korosho kwa mfano huko nikishapata hela sina kuja kuvimba mjini hapa, navimbaje shamba? Nimeenda kuvuna kule, nimepata langu kule, unakuja kuvimbia hapa na kina PTV. Unakuja nimechili nini fresh na kula pepo kama hivi fresh, maisha yanaendelea. Hapa nachokitaka nikiagiza fresh, au sio bana? Ndio unatakiwa hivyo. Sasa ukiwa unajitilitili, unakuwa mnyonge mnyonge, huwezi kupata vifuba kama vile. Vile vifuba ujitoe jomba. Uache mambo mengine uweke pembeni ndio vifuba vijae. Vile ukijichanganya na mambo mengi tu vile vijae hivyo. Kipindi cha mando vilikuwa vijae sana vile. Maana kikijaa tu
Kipindi cha
kipindi fulani cha nani?
yule mwanamama yule.
Cha mama nani?
Mama nani huyo huyo.
Na nani? We. Ikija tu imeondoka. Na wanasema doko doko ile, yani kidogo naweza kidogo waambulie. Sema fresh, sema kwa doko nyingi. Sema sio mbaya. Unajua zile.
Sasa hivi hakuna mwanamke ama mwanamama kudokoa pesa za Harmonize.
Labda Zuu. Sasa Zuu adokoi. Mjomba akitafuta huko kidogo anagawana mwanawe. Mwanawe anampa chake na chake anakihifadhi. Maisha yanaendelea. Maana yake ile inakaa kwenye account. Mtoto anakuwa yule. Unajua Harmonize amejiwekea mpangilio wa kwamba kila akienda kupigaga show sehemu yote ile. Kila show moja milioni 1 ya Zuu.
Akipiga show moja milioni 1 ya Zuu.
Show za ndani milioni 1, show za nje milioni 3 ya Zuu inaingia kwenye account ya Zuu. Kwa sababu ya mtoto baadaye. Haya maisha tu. Kesho na kesho kutwa mtoto ndo kila kitu. Na mtoto ndo wenyewe wanasema mtoto ndo utajiri wa baadaye, si ndio? Watoto ndo utajiri wa baadaye, si ndio? Ya ndo hivyo. Kwa hiyo ukiwekeza vizuri, mashallah mambo yanakuwa sio mengi.
Ukiwekeza vizuri kwa watoto.
Ukiwekeza vizuri kwa watoto, ndimu itabaki kwa ndimu. Ukiwekeza vizuri itakuwa fresh, na huyo atakayekuwa fresh atakuja kumsaidia ndimu mwenzie. Maisha yanaendelea. So wote wawe ndimu.
Nimeona wengi wamelaani kitendo cha Harmonize kuweka pesa hadharani, tena akiwa barabarani kwenye ndinga. Unaona kabisa kwamba anaonekana anaendesha ndinga, maana yake yuko barabarani au sio, ama road kwenyewe. Kutembea barabarani na pesa kama hizi kidogo inakuwa inaleta gumzo. Ndio maana nimeona mashabiki wengi wamelaani kitendo hiki kwamba Harmonize anafanya makosa makubwa sana kutembea barabarani na mabunda kama haya.
Ndio maana ulinzi. Kwa nini chizi?
Kulikuwa na ulinzi gani pale?
Wewe unafikiri Harmonize anatembea peke yake? Wewe vipi bwana? Msanii mkubwa yule pale Mnyamwezi anatembea peke yake? Ameajiri watu, ameajiri vidali mlo ndani. Watu wamevimba hivi. Wametuna misuli ya kina Mudi kwa sababu ya kazi ya kuangalia ulinzi wa nani? Wa mtoto yule. Usalama wa nani? Wa yule mtoto. Hata inzi yule pale agusi. Anafanywa hivi, sio bwana? Ili maisha yaendelee.
Sababu wao wanapewa chao kwenye kile kile unachokiona pale, Mudi naye chake kiko pale pale. Kwa hiyo usifikirie Harmonize nini. Na pale mwenzako alikuwa anaenda kuweka mkwanja. Kule kwenye benki yake alikochukua unyamwezi kidogo. Ndio azipeleka kule.
Anayeendesha gari ni mwenyewe, si unaona mkono huo.
Sasa unataka endesha nani? Unaenda benki tu hapo kuweka hela kuendesha mtu. Afu hela kwako wewe. Wewe niendeshe tunaenda shamba huko. Pesa kwenye account. Tunaenda kuchukua kule. Pesa kwa kwenye gari uniendeshe, wewe una akili na ukinibadilikia. Unakaa kule. Mimi ndo boss. Magari kwa manne, wewe dereva kaa gari ya mwisho, fanyache peke yangu ndani. Nafanya mambo yangu. Ikifika account pale nini, ikifika benki nikiweka mkwanja wangu naambia twende. Endesha. Kiusalama zaidi. Sababu pesa ujue sometimes ya usho. Dereva wewe sometimes mambo yanakuwa sio mengi.
Tulizoea kumuona Diamondplatnumz ndo alikuwa msanii pekee ambaye anaweka wazi mafanikio yake. Sasa hivi tunaona Harmonize na yeye anafuata nyayo za Diamondplatnumz kwa sababu Diamond ni mtu wa majigambo, kuweka wazi mafanikio. Sasa hivi tunaona kabisa majigambo ya Diamond yamehamia kwa Harmonize.
Kuweka hela wazi kwa domo kipindi kile sio kwa sababu ya mafanikio. Au sababu? Naelewa sijui. Anatafuta kwa jasho. Lazima muone. Wewe vipi bana? Sasa kuweka hela tu ndo mafanikio? Kuna mafanikio ambayo hutakiwi kuweka wazi. Hela mimi natafuta PTV, kwa nini usiione? Lazima uione. Ila kuna baadhi ya mipango yangu mimi huwezi kuijua. Ni nyumba ngapi hujui? Na guest ngapi hujui? Na hoteli ngapi hujui? Mabosi siku zote wanakuaga hivyo. Ila pesa ikiwa mezani utaiona. Wewe hujui inatoka wapi. Lakini mwenzako ana mashamba kibao huko. Ana miundombinu kibao kuingiza pesa. Ila wewe unajua pesa ukiiona mezani, hela ile, hela zile, wewe unajua zinatoka wapi? Kwa hiyo siri ya mafanikio ni kuweka mipango yako ya chanzo cha pesa. Ndio siri ya mafanikio. Ikipatikana wewe weka tu pale. Mtu yote akiona si fresh tu. Kwa anachukua. Akichukua msala.
Kwa mafanikio si ya kuficha, ni weka wazi tu.
Pesa kama pesa ipo. Vipesa vidogo vidogo vya kula kama alivyo kama nazi vile, kwa sababu bila mnezi pesa ya kula tu. Fresh tu.
Hii ni pesa kula hii.
Ile pesa ya kula tu.
Mamilioni yote.
Ile pesa ya kula yeye na familia yake ya Konde Gang. Yaani akina Mudi, akina nani, yaani familia mzima ile ndo.
Wewe haupo kwenye listi ya pesa hii.
Ile. Mimi kwenye list ile sipo. Sipo kwenye ile list.
Umetolewa.
Sio nimetolewa. Yale mambo nimekwambia familia. Mimi familia.
Wamekusukumia mbali.
Mimi sio familia. Ile familia nimekwambia.
Labda kwenye hii pesa mgao wako shilingi ngapi?
Pesa ipi?
Kwenye hii pesa Harmonize mgao wako shilingi ngapi?
Ile pesa mimi hainihusu. Na hata kama nikapata pesa mimi nitajua kama imetoka hapo. Au PTV ukipata hela unajua kabisa pesa umeipata kwa sababu ya kazi yako. Unajua mzigo umeingia nini fresh, maisha yaendelea. Kwa hiyo ni maisha yake. Macha vimbe au sio bana? Macha avimbie fresh. Katoka mbali mtoto wa watu.
Kwa hiyo anawavimbia watu.
Hivyo ukiangalia picha zile ambazo sijui nini, wewe toka nje hapo sijui nini ya ile nini nini ile ya Masanani sijui na mwenzake sijui nini wale. Salimtilisha yule kwenye nini? Yule. Kwa nini asivimbe sasa hivi? Vimba. Mimi mwenyewe navimba.
Kwa ni muda wake huo.
Sio muda wake, anatakiwa vimbe mpaka anaingia kaburini. Mtoto wa kiume vimba bana, wewe vipi bana? Mtoto wa kike mwenyewe anavimba. Ana vyake, ana pochi tena vimba. Kwani wewe usivimbe? Nono anatafuta hela. Hela zikipatikana unajimwaga. Kama mtu wa klabu kajimwage klabu. Kama mtu wa Mungu ukipata hela peleka kwa Mungu. Mtu wa kanisani ukipata hela peleka kanisani. Kama mtu wa totos ukipata hela kula totos. Sio umetafuta mwenyewe. Hata kesho puu cha kwako hujanisaidia mimi.
Pu.
Kwa hiyo nikipata cha kwangu, nikipoteza cha kwangu. Na wewe tafuta cha kwako, upoteze na upate. Mbona wewe una? Unaning'azangaza mimi au sio bana? Kama sasa hivi unavyomng'azangaza dogo. Muda wote unamchungulia chungulia hivi. Huyu anasema ana hela, huyu anasema hana hela, huyu anasema ana nyumba, huyu anasema hana nyumba. Hivi ndugu yangu, mbona huko tumeshatoka huko? Sasa hivi tuko kwenye mambo mengine, yani tuko kwenye sahani nyingine kabisa kuchambua muziki. Wewe unachambua nyumba sasa hivi, unachambua kitanda, huna akili. Basi mwisho wa siku wewe ndio una nyumba. Sababu mtoto wa kiume huwezi kuichambua nyumba mtoto wa kiume mwenzako. Yaani mimi nikichambua chumba cha kwako, watu wamepanga.
Hana nyumba huyo.
Mtoto wa kiume ambaye tulianza kutafuta maisha kipindi hicho. Ukija kibongo bongo, cha kwanza ni kutafuta sehemu ya kulala. Unasaidiwa kwanza kama kwa ndugu na jamaa, rafiki, unajua maisha mjini eh? Baada ya mwaka mmoja nini fresh, unajiweka sawa na unachukua geto lako. Au sio bana? Maisha yanaendelea. Sasa mimi siwezi kulizungumzia geto lako au siwezi kulizungumzia nyumba yako kwa sababu mtoto wa kiume cha kwanza kupanga chumba au kujenga nyumba. Huu ndio hodari mtoto wa kiume. Ulale, yani wewe jenga nyumba, si ndio bana? Ulale chini na familia yako. Usilale chini, nyumba si ya kwako.
Harmonize ana nyumba, maana naona anaweka wazi pesa tu.
Nani?
Ana nyumba mshikaji.
Ziko kibao tu.
Ziko nyingi tu.
Anaweka wazi pesa zake, yani jamaa anaweka,
Ndio maana nimekuambia hivi, wote walioendelea hawaweki wazi mali zao vyenye vyanzo vya kupatikana pesa.
aonyeshe nyumba, aonyeshe nyumba.
Sawa? Ila ikipatikana, wewe umeshamwona mtu aliyeendelea anaonyesha nyumba?
Aonyeshe nyumba, anaonyesha pesa tu, aonyeshe nyumba yake tuone anaishi wapi.
Kwa hiyo hujamsikia yule mwamba anakuambia kufikiria kujenga nyumba mapema, wanasemaje? Kufikiria kujenga nyumba mapema huo ndo nini? Wewe unajua kumbe, au sio bwana? Sasa Harmonize haya mambo majumba hayo sio kwa muda tunavyozungumza. Kwanza tunamvunjia heshima. Harmonize sio kuzungumzia nyumba.
Aweke wazi, aweke wazi mjengo wake uko wapi?
Yaani Harmonize sasa hivi zungumzia sijui redio yake atakuweka wapi, atafungua wapi. Yaani huko na kuzungumzia wewe huko. Ah. Huko wote tunaonekana kwanza hatuna akili. Wewe uliza kwanza, yaani uliza kwamba bana Harmonize ana mipango gani? Anataka kutengeneza nini kikubwa, redio au anataka kufungua shule mjini hapa au sekondari. Hivyo unajua vivyo vitu. Tulia baba. Yaani wewe tulia. Ndio kwanza tumefika nusu. Yaani ndio kwanza. Ndio kwanza damu inachemka.
Inasemekana kwamba wasanii wengi wana fake life, kuweka wazi pesa kama hizi, alafu ukiangalia maisha yao ni fake kabisa.
Ah. Kama una fake maisha manake hapo, yani kama una fake maisha manake hapo una fake nafsi yako na ujinga wako. Sawa bana. Wapo kwani wako kibao tu, watu wana majumba, no, watu wana mandinga, au sio bana? Lakini mtu amepanga chumba kimoja, huo ni mfumo wa maisha yake. Amepanga chumba kimoja lakini unakuta ana jengo liko geza huko wewe hujui. Au sio bana? Mtu akina na chumba chake kimoja na huku anapaki kindinga chake pale fresh. Au sio? Lakini mwisho wa siku ukimchunguza sana kabisa bana ana gorofa mbili geza huko. Ama hapo chini huko anakaa, huyu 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 huyu. Sasa hapo mpaka umdate date sana, umtafuta tafuta, umsearch yani.
Huyu jamaa fake life.
Ukishaanza kumsearch mtu kwenye maisha, wewe sio mtoto wa kiume. Ukianza kumsearch mtoto wa kiume kwenye maisha, wewe una akili, kwa sababu vyanzo vyake vya hela unaviona. Alafu nataka ujue, si ndio bana? Si ndio bana? Yaani nataka ujue redio, no, akaunti yake na kiasi gani, nyumbani kwake ana nini, anamiliki kitu gani, anafanya kitu gani. Hayo ni maisha ya wasanii, lazima yawe wazi. Na ndio maana hamna kitu ambacho fans yote cha Harmonize asichokijua. Ila tusichokijua na tusichovijua ni vyanzo, viini vya haya mambo yake anayoyafanya. Maana yake vyanzo na viini ni vile ambavyo vinaleta udambu udambu wa hela. Umeelewa? Ndio kama hizo hela unazoziona hapo. Wewe unaziona hela, mimi naziona hela. Unajua zimetoka wapi? Uwezo kuniambia eti hela mtoka nazo Marekani kwanza tena South Africa, au ameenda kuzalisha South Africa. Hizo pesa zake, utamu wake, jasho lake, shida zake, maisha yake. Mwache atambe avimbe. Anunue mandinga makali, sijui achukue mademu wakali, sijui afanye nini afanye nini. Jamani, huko mtoto tumeshatoka naye, tumeshaacha huko. Tuzungumzie music. You know what I'm saying, my friend? Music gani unafanya vizuri? Hebu uliza kwanza made ni nini, made for us hiyo mpaka sasa hivi na nini huko? Kwa simu ni nini huko? Au unajizima data, tunaongea ongea tu vitu ambavyo vieleweki hapa. Angalia huko mtoto anavyokusanya na anavyoondoka na kijiji, kuanzia albamu, kuanzia single again. Yaani magoma yake yote peke yake ndani ya mwezi, pesa anayochukua. Hey, Mungu mjalie mtoto. Wewe tamasiala ni dola. Maana kusema pesa tunakosea dola, dollars. Sio dola, dollars au euro. Mtoto ana hela. Mtoto ana hela.
Ana mane.
Labda mtoto ana hela. Mtoto ana hela. Vyanzo hawavijui. Yule mtoto. Sasa kuongea vitu vingi. Ila ukimchunguza sana.
Usiwe mwongeaji wa Konde Gang na kati Konde Gang haikutambui. Hujawahi hata kukaa, huna hata picha na nani na watu wa pale. Wewe unaongea tu mimi sijui meneja na nani, sijui meneja na nani, sijui.
Na unafuatilia PTV Tanzania